Ya mimi kwa majina naitwa Engineer Idi Yazidi Msuya, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Babati. Labda tu niseme kidogo kuhusu hali ya huduma katika mji wa Babati na kata 10 za Babati vijijini. Niseme kuwa kwa hali ya huduma kwa Babati mjini sasa hivi tuko upatikanaji wa maji kwa asilimia 92, lakini kwa kata 10 hizi tunakwenda karibu asilimia 68, na katika mji wa Katesh ambao pia tunatoa huduma sasa hivi tuko karibu asilimia 70. Niseme tu kuwa kuhusu mchakato wa upatikanaji wa marekebisho ya bei za maji. Mchakato ule ulianza siku nyingi, ulianza kutokea mwezi wa saba 2022, na ulikuwa una vikao tofauti tofauti. Lakini niseme kuwa mchakato ule mwezi wa 11 2022, wenzetu wa EWURA ambao ndio wadhibiti wa nishati, maji, mafuta na gesi walikuja wakafanya hapa kikao na wananchi wakashiriki. Sisi tuliomba marekebisho ya bei ya maji itoke 1770 mpaka ifike 2316 kwa kiwango cha juu. Kwa kiwango cha chini itoke 1560 mpaka ifike 2115. Lakini wale wenzetu wa EWURA wakafanya mapitio kwa kuangalia uchumi wa kila eneo. Kwa hiyo wakaona basi kuna haja maeneo fulani yawe na bei kubwa kidogo, mengine yawe na bei ndogo. Ndio sasa wakatoa gazeti la serikali, yani GN tarehe 5 mwezi wa 5 2023, ambalo lilieleza kuwa sasa bei, yani gharama za maji sasa zinakuwa kwa Babati mjini 1800, Galapo 1000, Magugu, Dareda, Bashnet na Katesh zikaenda 1350. Nikisema kuwa Babati ni shilingi 1800, ina maana kuwa ni kwa ndoo 50 ambazo ndio unit moja. Kwa hiyo ukichukua 1800 ukigawa kwa 50 unapata ndoo moja ni shilingi 36. Na ukichukua kwa Galapo bei shilingi 1000 ukigawa kwa ndoo 50 unapata ndoo moja ni shilingi 20. Na ukichukua shilingi 1350 kwa Galapo, Dareda, Bashnet na Katesh unapata ndoo moja ni shilingi 27. Kwa hiyo sasa hapo mtaona tu kuwa serikali hapo ina kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa inaweka fedha kwa ajili ya kuhakikisha kuwa inasogeza huduma kwa wananchi wengine. Gharama hizo hazitoshelezi kuweza kuongeza mtandao uwafikie watu wengine. Gharama hizo zinatosheleza pekee kuhakikisha kuwa huduma ya maji inapatikana. Kwa hiyo leo mkisikia kama mwaka jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza kuwa tupeleke maji Minjingu, sio kuwa kwa makusanyo haya, hapana. Ni serikali sasa inatafuta ile fedha iwekeze ili wananchi wa Minjingu wapate maji. Lakini sasa serikali haiwezi ikawekeza na pia ikaendelea kukupa hela za uendeshaji. Ndio maana sasa hapo EWURA akaingia ndani akahakikisha kuwa hivi huduma iendelee kupatikana. Sasa je, wananchi wachangie kiasi gani ili hivi huduma iendelee nini kupatikana? Ndio maana sasa hizo bei zikaja hizo bei kwa Babati mjini 1800, kwa Magugu elfu moja, nani 1350, Galapo 1000, Dareda 1350, Bashnet 1350 na Katesh 1350. Kwa hiyo mimi niseme tu kuwa ni waombe wananchi wa Babati na Katesh kuwa hiyo fedha ya ndoo shilingi 27, shilingi 36, shilingi 20 bado ni fedha ndogo tu Ambapo ukichukua tu kwa hesabu ya haraka haraka ina maana kuwa lita 1 ya maji mtu anaipata kwa shilingi 1 na senti 35 kwa mtu wa Magugu, kwa mtu wa Galapo anapata kwa shilingi 1, kwa mtu wa Babati anapata kwa shilingi 1 na senti 80. Kwa hiyo hapo utaona kuwa hivi serikali maji haiuzi, inatoa huduma kwa wananchi.